Faith Victory Radio.
Radio.
Ukiangalia uwezo ukayamaliza, kwa sababu nimeuona ukuu na wema wa nani? Wema wa Mungu. Nimeona ukuu na wema wa Mungu, lakini kwa ufupi naweza nikasema kwamba karama za Mungu hazina majuto, na hakuna yeyote yule ambaye ataamua kumtumikia Mungu kwa uaminifu alafu akaja akajuta. Hata kama mfano kuna magumu, ndio ukiangalia kuna magumu, kuna mapito na nini, lakini furaha na baraka zilizoko zinazidi yale magumu pamoja na yale maumivu ambayo yanayotokea. Kwa hali nikipenda kusema kwamba Mungu hawezi kumtupa mja wake, na karama ya Mungu haina majuto, na Mungu siku zote ni mwema kwa watumishi wake. Yeah.
Sisi kwa kufahamu upande wangu kwa kufahamu tu, nimekufahamu ukiwa kwenye huduma ya Calvary Assemblies of God. Natamani kufahamu tu kwamba ulianza lini huduma ya Calvary, yani kusimamisha huduma, kusimamisha makanisa ya Calvary ulianza mwaka gani? Mpaka sasa hivi makanisa ya Calvary ni mengi. Ukienda mikoa yote hutawezi kukosa kanisa la Calvary. Popote pale mimi nimezunguka nakutana na makanisa ya Calvary Assemblies of God yanaendelea kupiga kazi na yana washirika wengi na yanaendelea kwenda mbele kama kawaida. Kwa hiyo nataka kufahamu tu kwamba ulianza kusimamisha makanisa ya Calvary mwaka gani?
Labda ningezungumzia kwamba mimi ni mmoja wa waasisi, na uwezo ukafanya kazi yote hiyo peke yako.
Ndio. Amen.
Kuna watu ambao tulianza nao ambao hao tunaita waasisi, na wale waasisi wakanipa dhamana mimi ya kuwa kiongozi watu huo.
Amina. Mwasisi. Amen.
Na hatukuwa na lengo kubwa la kuanzisha kanisa la Calvary.
Ndio.
Kanisa la Calvary lilipata waumini wake wengi baada ya wale waumini kutengwa na makanisa yao.
Ndio.
Wakati tulivyokuwa tukipeleka injili hiyo miaka ya 90, nazungumzia miaka ya 90, ambapo hapo ndipo miaka 90 kuna ufunuo ambao Bwana alikuwa amenipa, na ule ufunuo kidogo ulikuwa ni adimu, ulikuwa na adimu baadhi ya watu, na ufunuo ule ulipingwa sana, ulipingwa sana.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu ufunuo ule ulipingwa sana, ulipingwa sana. Sasa kuna watu ambao walikuwa waumini wa huo ufunuo, ile nguvu ya Mungu waliipenda na kuheshimu.
Ndio.
Walipokuwa wamerudi kwenye makanisa yao ya asili, walifukuzwa na kutengwa kwamba wao wameingia kwenye imani potofu. Na wale sasa, kwa sababu wengi walikuwa wametengwa, walikuwa wametengwa Arusha, Mwanza, kama maeneo yote ambayo tulikuwa tumepita, basi walijikusanya pamoja, na ndipo alipokuwa amesema tufungue kanisa, ndio ili Calvary Assemblies of God. Lakini intention ya kwanza, ili kanisa halikufunguliwa kwa kushindana na mtu yoyote. Tulikuwa limefunguliwa kwa ajili ya kumhubiri Kristo, na Bwana akatupa ufunuo mkubwa ili kuweza kuinua misingi ya vizazi vingi, yani to raise foundation of many generation. Lakini wale waumini wa ile nguvu ya Mungu walipokuwa wamefukuzwa, na ndio hao waumini wa ile nguvu ya Mungu wakakubali tuanzishe Calvary Assemblies of God. Ndio maana nasema waasisi tupo wengi.
Kweli kabisa.
Yeah.
Lakini tumshukuru Mungu kwa sababu pia mwasisi wewe tunakufahamu, na ndio maana tunasimama tunasema unasimama kama icon wa Calvary Assemblies of God, pamoja na kwamba wapo waasisi wengi. Kwa hiyo natamani kufahamu pia, kwa sababu kwa sasa tumekuwa na watumishi wengi ambao wengine anaweza kamuona maybe mtumishi fulani amesimama amefika hapo alipo, labda anaweza kamuona Bishop Maboya leo hii ni mtu mkubwa, kila sehemu anafahamika, yani anaweza kafikiria tu kwamba Bishop Maboya tu yani ameibuka tu kama uyoga.
Hapana, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Ilikuwa ni kazi nzito sana, kwa sababu mimi nilimpokea Yesu Kristo miaka ya 70, na miaka ya 70 mwishoni nilikwenda Theological College.
Ndio. Ndio.
Nilianzia Arusha na baadaye nikaenda Nairobi. Mwaka wa 71 nikaja nikamaliza masomo yangu ya theology Nairobi, na kutoka mwaka ule wa 71 nikawa naifanya kazi ya Mungu.
Lakini by that time nilikuwa nikifanya kazi kwenye dini kubwa ambayo ilikuwa imenilea, na ile dini ilinilea vizuri sana. Alafu ikaja ikapata matatizo ya kiutawala, administration, ikawa imepasuka vipande vingapi? Vipande viwili. Alafu na mimi nikawa nimeangukia upande mwingine, lakini kazi bado ikaendelea kuendelea vizuri, na pamoja na ule upande mwingine. Alafu baadaye ndipo nikatokewa na Mungu sasa kwenye miaka ya 90. Sasa ule ufunuo ulipokuwa umeshuka, yani watu kuiona nguvu ya Mungu. Nje kama unaona kama leo watu wakiombea wagonjwa, asipoangusha hao ni raha, wengine wanaangusha makusudi, but it wasn't like that. Yeah, ile huo ufunuo hivi sasa umekubalika, lakini miaka ile ya 90 ufunuo ulikuwa ni adimu sana. Tulipata kipindi kigumu sana kuweza kuielezea dunia ya kwamba ufunuo huu ni kutoka kwa Mungu, na watu walikuwa wakifunguliwa sana. Ingawaje unakuta kwamba ufunuo unaposhuka, basi na wakati mwingine feki zinaweza zikaja hapo baadaye, watu wanachanganya katika mitiriko yao, lakini naona raha mimi ninapoona kila mtu akipiga picha, watu wamelala, wamedondoka, wanasua nguvu ya Mungu, wameguswa, unaona mtu anatoka jasho anajikamua. Ninaona raha sana, ninaona kwa sababu ufunuo sasa umeisha zoeleka, lakini miaka ya 90 ilikuwa ni adimu sana, na hiyo ndio iliyosababisha ya kwamba nilipata upinzani mkubwa sana katika East Africa yote karibu. Nilipata upinzani mkubwa sana, lakini tunashukuru Mungu, elimu hiyo imekuwa kubwa, na sasa nagundua kwamba haikuwa sahihi vile vita ambavyo nilivyokuwa nimevipitia ili kuhalalisha wito nguvu hizi za Mungu katika maisha ya watu.
Nakumbuka nadhani hiyo hiyo miaka ya 90, Mwanza, nikiwa mdogo sana, ulikuwa unahubiri, ulikuwa unapenda sana kuhubiri ukiwa umevaa t-shirt na jeans. Lakini pia katika mikutano yako vijana wengi sana tulikuwa tunavutiwa na kuja kusikiliza mahubiri yako. Hivi ni nini ambacho labda tukisema kwamba kilichokuwa kinafanya sana vijana wakubali injili yako? Kwa sababu ilikuwa siku unahubiri, yani ukiwa umekuja Mwanza lazima vijana
Ya ile inatokana sio kwamba kitu gani unatumia. Mungu, mtu hawezi kuja kwako asipovutwa na Baba. Nafikiri kitu kimoja kilichowafanya watu wengi kuja ni yale matendo makuu ya Mungu. Na kwa kipindi hicho walikuwa watu wengi hawaamini kusema kama kijana anaweza akatembea na nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu ikawagusa watu kiasi kile. Na by that time na umri wangu ulikuwa ni wa ujana na Mungu alikuwa anaonekana. Basi nafikiri wengine walikuwa wanashangaa hilo, lakini ninachojua kitu kimoja ya kwamba mtu hawezi kuja asipovutwa na Mungu. Ni Mungu aliwavuta kupitia yale matendo makuu ambayo Mungu alikuwa anayatenda. Yeah.
kweli nakumbuka sana, nakumbuka kweli. Na pia kama unavyosema kwamba sasa hivi Grace, au tuseme kwamba ule ufunuo ambao ulikuwa nao kipindi kile ambao ulikuwa ni mgumu sana kwa kizazi kile cha kipindi hicho, sasa hivi watu wanaanza kuelewa sasa. Kipindi kile ulikuwa ukiombea hata usipomgusa mtu, watu walikuwa na, yani ulikuwa unatamka tu, watu wanadondoka, watu wanadondoka, yani watu wanahudumiwa na unamtamkia tu mtu, bwana wewe umepona, na kweli mtu anapona. Kwa hiyo watu walikuwa wanachukulia kama vile hivi, mbona Bishop Maboya kama vile kama anatania hivi, lakini kweli mtu amepokea. Kwa hiyo ilikuwa ni ufunuo ambao ulikuwa ni mgeni sana kiasi kwamba ulikuwa ni ngumu sana watu kuelewa, lakini watu walihudumiwa kwa kweli. Ni mimi mwenyewe nilikuwa shahidi.
Asante.
Ya, kwa kweli tunashukuru Mungu kwa sababu ya wewe na kizazi chetu ambacho mpaka sasa hivi tunaendelea kujifunza mambo mengi kupitia wewe. Kuna kitu ambacho natamani tukufahamu kwa sababu au kushauri vijana wengi ambao sasa hivi anatamani kuwa mhubiri, anatamani kuwa mhubiri, anatamani kuwa na watu wengi, lakini anakuwa hajapata time labda ya kwenda kusoma Bible school au kujifunza neno la Mungu. Anakamata tu neno moja tu, neno moja tu afu anatembea nalo.
Hapana, uwito wa Mungu haupatikani Bible school. Hapana. Unaweza ukaenda Bible school ukamaliza mpaka PhD ya theolojia, na bado ukawa kinyume na Mungu na mafundisho yako yakawa ni ya ajabu ajabu. Ndio maana unakuta kwamba kuna watu wamemaliza theology lakini bado wanaamini ndoa za jinsia nini moja. Kuna watu wamemaliza theology lakini ni walevi. Wengine unakuta wanatenda makosa ambayo yako kinyume na amri 10 za nani? Amri 10 na Mungu ambazo zinajulikana zilivyo. Kwenda theological college is not an issue. Cha kwanza ni lazima uwe umeitwa. Uwito huwa unatoka juu. Yesu alisema kwamba muombeni Baba apeleke watenda kazi, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo wito huwa unatoka juu, lakini umuhimu wa kwenda kustudy theology upo ili wale watu wapate knowledge, wapate exposure na kuelewa, kwa sababu hata kama Mungu atakao amekuita alafu usipokubali tena kufundishwa, ile inakuwa ni shida zaidi. Ndio maana kina Petro na Yohana pamoja ni miongoni mwa wanafunzi wa kwanza kabisa Yesu Kristo, wale walikuwa hawajaenda shule, lakini walitembea na Yesu Kristo miaka 3 wakiwa wanafundishwa, na iko ni kiwango cha diploma kabisa. Kwa nini ningependa tu kuwa encourage watumishi wote wa Mungu ambao wameitwa, ambao vile vile hawana elimu ya neno la nini, ya Mungu. Kujoin Bible school ni kitu kimoja muhimu, itafanya kwamba ile nguvu iliyoko ndani yao waitendee haki inavyotakiwa. Yeah.
Sana na nadhani watazamaji wa Faith Victory TV wamejifunza vitu vingi sana kupitia kwako, na hata sisi wenyewe ambao tuko hapa studio tunajifunza vitu vizuri sana kupitia kwako, kwa sababu yani tunakuwa tunaendelea kukua kiroho pia. Ya kitu kingine ambacho nitamani kufahamu, unajua mpaka uwe chief apostle, yani kuna mapito magumu ambayo umeyapitia, yani kiwepo kuwekwa ndani, labda naweza nikauliza swali tu la kawaida la kizushi, umewahi kuwekwa ndani, Bishop?
Hivyo ni vitu vya kawaida, vitu vya kawaida unapokuwa mwaminifu sana kwenye kazi ya Mungu. Na hata Yesu mwenyewe alisema mtawekwa ndani lakini hamtakaa siku 10. Ni vitu vya nini? Vitu vya kawaida, misukosuko. Lakini sio uwekwe ndani kwa sababu umemwibia mtu au umefanya kosa la jinai na nini. Hapana. Ukiwekwa ndani kutokana na misukosuko ya injili ni vitu vya kawaida hivyo kutokea kwa watu. Ya, nakumbuka kuna kipindi nilikuwa Harare tulikuwa tunafanya maombi mazuri tu pale, alafu walikuja wamama wengi. Mama mmoja alikuwa na tatizo la tumbo, alafu tulivyokuwa tumemwombea, alafu mmoja wa wahudumu ambao tulikuwa naye alimshika mama yule tumbo na kunani, na mume wake hakupendezwa na lile, alikuja na bunduki kabisa, na akawa amemtafuta mhubiri mkubwa ambaye mwalikwa. Ndio hapo tubidi tuhojiane na yule mtu kwa muda mrefu sana. Misukosuko kwenye injili ni ya kawaida, huwa inatokea, inatokea. Ndio maana inabidi watumishi kujilinda sana, kujilinda sana, kukaa kwenye nafasi ya haki na kukaa vema, yani tusiwe kwenye eneo ambalo linaweza likaleta majaribu alafu kufanya mwili wa Kristo upate ugumu wa aina fulani. Kwa hivyo vitu vinakuwepo, mtu kuwekwa ndani na kutoka na nini, tumevipitia hivyo.
Ni kweli kabisa. Ya, kuna siku moja ulikuwa unahubiri mahali fulani ukatoa mfano, kuna ile watu kuchukulia au watumishi kuwachukulia kawaida, kuchukulia kawaida mtumishi kulingana na mavazi. Kwa hiyo kuna sehemu ulienda huku umevaa tu kawaida kama kawaida yako, umevaa zako t-shirt, umevaa zako jeans, kafika pale lakini ukawekwa tu mazingira ambayo ya kawaida. Lakini baada ya kunani baada
Hiyo ilikuwa nafikiri nilikuwa nimekwenda kwenye moja ya mikutano nchini Malawi, ambapo nilikuwa nimevaa casual. Haikuwa nguo za kawaida sana, lakini ilikuwa casual, na ule mkutano watu walikuwa wameweka suti za nguvu sana, na yale ni mambo tu ya wale waiters, kwa sababu wao wanaangalia upako katika nguo na nguo wanakuvalue for that, na ile ilisababisha uvaaji wangu ulisababisha nichelewe kupewa heshima ninayoitaka sehemu za malazi na nini, lakini baada ya kazi kufanyika heshima ilirudi. Heshima ilirudi, heshima ilirudi, yeah. Ndio heshima ilirudi. Ni vitu ambavyo huwa vinatokea, yeah.
ya hiyo ni kitu kikubwa sana.
Waimbaji wa nyimbo za Injili wengi sana wanatamani kuwa watumishi wa wahubiri na sijui yani unawashaurije?
Hapana, yani unapozungumzia mimi ni hivyo ndivyo ninavyoamini na ndivyo Biblia ilivyo. Mwimbaji yoyote yule, leo utaanza kuimba chorus, kesho utaanza kuimba nyimbo za kawaida, kwa sababu vision is just like a book, ni sawa sana kitabu. Kitabu unaanza na sura ya kwanza, unakuja sura ya pili, sura ya tatu. Sasa hii sura ya kwanza ndio nasema utangulizi, ndio huo uimbaji. Unakuwa mwimbaji imbaji, alafu baadaye unakuja fellowship, baadaye unakuja kuwa unakuwa na kanisa, baadaye unakuwa mchungaji, baadaye after 10 years unakuwa bishop. Uimbaji, uwezo kabaki kwenye uimbaji tu. Mfano sasa, tuchukue mfano, wewe una miaka 20, unaimba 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 mpaka miaka 50 unaimba. Lazima huko mbeleni utakuja kuimba nyimbo za kutukana watu tu, kwa sababu kuna kizazi kinakuja ambacho kitaimba vizuri sana. Mwisho wake sasa, nyinyi watoto acheni, acheni, haiendi vile. Wewe unatakiwa ushifti, usidumae sehemu moja, kwa sababu kizazi kinachoimba kinakuja kikali, alafu kinaimba na wakati uliokuwepo, na nguvu za Mungu zinafanya nini? Zinashuka. Unaona, ndio maana unakuta wale wazee wetu zamani walikuwa wanapiga nyimbo za kawaida tu za mabiti na nini na nini, lakini kila siku zinavyokwenda mambo yana change. Unaona, ukimwangalia Daudi alikuwako, yeye alikuwako ni mwimbaji, lakini uimbaji wake amechunga kondoo, ametoka hapo akawa mfalme, hapo hapo amekuwa nabii. Yani lazima uchange, lazima uchange. Na hata hivi unavyoona leo hii waimbaji wanagombana ovyo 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 kati ya wakongwe na waliotangulia, kwa sababu wakongwe wamekataa kusogea mbele zaidi. Umeona bwana, kwa sababu kizazi kinachokuja huku ni kikali mno, na hiki kizazi sasa kinakuja na mitindo tofauti. Kama alikuwa anaimba Kisukuma, anachanganya na Kiingereza, anachanganya na Kijerumani na nini. Sasa mimi sasa wa miaka ya 60 naona kama roho hayupo pale. Umeona? Ni lazima tukubali mwimbaji yeyote anakwenda kuishia kwenye uchungaji, na ningeshauri kabisa hawa popular, hawa waimbaji ambao ni popular wa katika nyimbo za Injili, baadaye vile vile pamoja na kuimba washiriki Bible school, kwa sababu definitely katika hizi huduma tano lazima mmoja wapo ataichukua, lazima mmoja wapo. Hata akina Ren Keno wameimba, mwisho wako wameishia kwenye uimbaji. Lazima unatoka hivi na unaishia kwenye sehemu fulani, yeah. Uwezo ukidumaa hapo hapo ni ngumu, kwa sababu kama kutoka mwaka wa kwanza wewe unaimba mpaka miaka 20, wewe kazi yako unaimba tu. Vema basi kama miaka yako imeongezeka uondoke uwe kwenye mwalimu, lakini kuimba uwezi tena. Na uimbaji wa huku Afrika ni shida, kwa sababu unakuta mzee mzima akisimama hata kwenye kuimba, unakuta hata show inakuwa haipendezi. Unakuta hata ukiangalia makanisa mengi sana hasa kwa Afrika, unakuta waimbaji wengi sana unakuta ni vijana vijana au umri wa kati. Alafu unakuta wale wenye umri mkubwa ambao walikuwa waimbaji wote wana shift kwenda kwenye uchungaji. Lakini kama wewe utabaki unaimba tu maisha yako yote bila kujiongeza mbele na kuisikia sauti ya Mungu, lazima hapa kutatokea na timbwili tu hapa katikati. Hapa patatokea tu shida aina fulani. Mimi ninaamini we are moving glory to glory. Unaanza leo kuimba, kesho kutwa utakuwa mtu fulani, umeanzisha fellowship, unaishia uchungaji. Na ningelipenda kwa waimbaji wote wa Injili na hasa wakubwa, lazima wawe na plan B after this what is going on, kwa sababu huwezi ukaimba na ukamshangilia Bwana na ukapoza mioyo ya watu, Mungu asikupe jambo la kufanya.
Kabisa, haiwezekani.
Kwa sababu uimbaji, hizi huduma zote nyingine zitakoma, lakini uimbaji hautakoma mpaka mbinguni utaendelea. Na ukumbuke Mungu mwenyewe anaimba. Umeona, Mungu mwenyewe anafanya, anaimba. Kwenye Zefania ile sura ya 3 mstari 17, anasema Mungu atatulia katika upendo wake, atashuka, atakushangilia kwa kuimba. Kwa Mungu mwenyewe anafanya, anaimba. Kwa lugha nyingine, mwimbaji anayo nafasi kubwa sana ya kumtumikia Mungu katika upeo wa hali ya juu sana. Alafu waimbaji wengi huwa wanapenda kujidharau. Mtu akiona pengine ni mwimbaji, sio mzee wa kanisa, anajiona kama no, usikubali cheo cha chini. Hapana, mwimbaji unakuta anafanya kazi pamoja na nani? Na mchungaji. Yaani mchungaji na mwimbaji ni kitu hiki kimoja.
Kwa maana ili mchungaji ahubiri lazima mzee mwimbaji afanye aimbe, ndio ule utukufu unashuka unawagusa watu. Yaani kwa lugha nyingine, mwimbaji anayo nafasi kubwa zaidi ya kuubariki mwili wa Kristo kuliko yote. Lakini mzee wa kanisa ni katika yale mambo ya kutatua mashemasi, kutatua masuala aina mbalimbali na shughuli za aina mbalimbali. Na hata ukiangalia wazee wa makanisa na waimbaji kwa tafsiri ya Kiingereza na ile tafsiri ya Kigiriki, wazee wa kanisa nao ni wachungaji. Na kama ni wao wanastahili, wazee wa kanisa wanazungumza vyema, wanastahili heshima. Ya sehemu nyingine anasema ni wachungaji. Sasa unakuta hawa wachungaji wakaa vizuri na waimbaji, mambo yatakwenda tu. Sasa huyu mwimbaji asitamani sehemu nyingine. Unapoimba kuna nguvu ambazo zinashuka. Waimbaji wako karibu sana na Mungu kuliko watu wote, na ni nyepesi sana kwa mwimbaji kuwa mtumishi mmoja mzuri sana. Sizungumzii wale waimbaji wanaokopi na kupesti. Nazungumzia wale waimbaji wanaimba kutoka ndani, alafu wanaimba zile personal issues ambazo wao zimewakabili na wakapeleka kwenye jamii. Na unakuta mwimbaji yoyote aliyoimba wimbo ambao unahusu maisha lazima unampa kiki. Lakini wakati mwingine mtu akianza kuimba tu avinitishi tishi, avinibabaishi yo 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 yo, sasa unakuta kama fujo tu zinatokea. Ndio maana nataka waombe Mungu afu na Mungu awape revelation. Yeah, lakini waimbaji wanastahili heshima. Na mwimbaji asibaki kwenye uimbaji tu. Kuna step 2, kuna chapter 2 atakayoendelea nayo. Itakuja akifika chapter 4 atakuwa askofu huyu. Ninao watu wengi sana ambao walikuwa waimbaji lakini leo ni watumishi wakubwa sana. Wakubwa sana.
Kwa kweli Bishop, una vitu vingi sana vizuri vya kutuambia, nadhani hata watazamaji wa Faith Victory TV na kipindi cha Heavenly Flavor.
Labda ningependa sijui nizungumze na tabiri au neno la hekima kwa waimbaji wote wa Injili, whether you like it or not, you'll end serving God Almighty. Hata kama atajituliza ataimba na kufanya shughuli zake zote, lakini lazima utumishi utakuwepo kwa sababu amekamata dhana kubwa. Mtumikia Mungu, mtumikia Mungu. Tusiimbe kwa kubipu, tunaimba kwa kumtumikia.
Naomba kwa kujiandaa kuelekea kwenye utumishi kabisa.
Hii ni step kwenye utumishi, na Mungu atawapanga wenyewe kwenye hii fivefold ministry, lazima atamtumbukiza mtu sehemu.
Kabisa.
Hapana, ni yale mawazo tu. Wengine wakiona harusi basi mihemko inafanya nini? Inatokea. Sio kwamba ukiwa umebalee basi ndio hapo uende kuoa, kuna kujiandaa. Maana Yeremia inazungumza wazi, kwanza unajenga nyumba, alafu unalima mashamba, alafu ndio unaoa. Umenielewa bwana? Hiyo Yeremia 29:5. Tusikae tu hapo sehemu nyingine, wewe unataka nioe nisianguke kwenye dhambi. Wewe usilete mambo, mtoto usimlete kwa ajili ya kutuliza usianguke kwenye dhambi. Wewe unachotakiwa ni kwamba uwe mwaminifu. Kwa maana kama ni hilo swala, ina maana unaweza ukaoa na bado ukakosa ule uaminifu. Umeelewa? Lakini ni vizuri watu kujiandaa, na sio vizuri unaoa alafu unaenda kukaa kwenye nyumba ya mama yako. Hiyo sio mpango wa Mungu. Hiyo unamnyima mke wako uhuru. Biblia inasema kwamba kijana ataacha wazazi wake na huyu naye ataacha nini wazazi wake, wataambatana mji mmoja. Kwa lugha nyingine, unatakiwa ukae wewe na familia yako, umesikia, peke yako na uweze kufanya nini, kutendea. Na leo hii unakuta kwamba kuna watu wengi wanagombana na wake zao, sijui mke wangu hivi hivi na hivi. Sasa kama unakaa Masaki na mke wako anakaa Kinyerezi, mtagombania wapi? Hii tatizo kwa sababu mnakaa kwenye nyumba moja. Huwezi ukakaa kwenye nyumba ya mzazi wako alafu mtawale, utabaki kuwa mtoto tu. Lazima watu wakomae, sema amina. Wakomae, unajenga nyumba, unajiandaa. Umesikia bwana? Unajiandaa alafu unakuwa kuna kujipanga. Asante sana.
Ili uweze kuitwa mfalme wa nyumba lazima uwe na majibu, kwa sababu kuna
Uwe na majibu, lakini kama unalishwa na mwanamke, wewe ni mzaliwa wa kwanza mwanangu. Maana issue sio kuwa na bezi au kuwa na ndevu. No, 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 no. Beberu naye ana ndevu na bezi lake zito, lakini hana kiatu. Umenielewa bwana? Anafukuzwa na kijiti tu. Utaumia mjini hapa. Uzito wa mtu ukitaka kuwa mbuyu lazima mzito mfuko huo umejaa. Na hiko ni kitu, na uwezi mfuko ukajaa bila kuwa na kazi. Lazima ufanye nini? Kazi. Mwanaume ni kazi mwanangu. Alafu mwanamume yote akilishwa tu na mwanamke, jinsia inabadilika. Utakuta hata sauti yako original huwezi kutoa. Unaanza mama, toa original. Ukiona mwanaume yote anatoa nani sauti original, ujue nguvu ya uchumi imekaa vema.
Asante sana bwana. Nashukuru sana.
Bishop, sasa maswali ya mwisho mwisho. Tulikumbwa na wingu la ugonjwa wa corona ambao umelikumba dunia nzima ya mpaka kwa umekuja kwenye nchi yetu.
Corona,
Na nadhani kabla hujatoa tamko kuna
Na swala la corona hilo, hii ilikuwa kama imevamia. Kumbuka kwamba dunia nzima imechutama. Umesikia bana, wanasayansi, wasomi, maprofesa wa aina mbalimbali, dunia nzima watu wamechutama kwa ajili ya jambo hili, kwamba jambo la ilibidi tu wana wa Mungu wakae pamoja waulize janga hili limetokea wapi. Mwaka unaweza ukasema ni pepo limevamia sehemu na nini, na hata kama pepo, kwa nini Mungu aruhusu hayo mambo yayo yatokee? Lakini kwa ufupi tu ambao nataka kukuambia kwamba ugonjwa huu iwe ni pepo au iwe ni mwanadamu aliutengeneza au ni ugonjwa wa kawaida, Mungu aliruhusu kwa sababu dunia ilikuwa imekaa mbali na Mungu. Na hiyo ninanukuu katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 28 na 58. Anasema kama hutaki kulicha jina hili la fahari na utisho la Bwana Mungu wako, umenielewa, ni kwa leo ndipo magonjwa hayo yote mazito yatakupata na mengine makubwa ambayo huwezi ukapata kupoa, na maradhi yote uliokuwa ukiyaogopa ya Misri. Sasa hapa tunaogopa maradhi kutoka China. Umenielewa bwana? Kwa hiyo nataka kusema kitu kimoja kwamba mimi ninachoamini ni kitu kimoja tu, dunia ikimgeukia nani? Mungu, ili wimbi litaondoka. Ni Mungu anayeweka uwigo. Unakumbuka ile hadithi ya Ayubu, kwa Ayubu pale wakati Mungu anaongea na shetani akamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu alivyo mzuri na mwelekevu wa moyo na mwaminifu. Alafu shetani akajibu, kwani wewe Ayubu, ule mstari wa 9, kwani anakucha bure? Anakucha bure huyo? Hujamwekea uwigo na umembariki, umeondoa huo wigo, niruhusu alafu niingie. Alafu Mungu akauondoa ule wigo, ndio Ayubu akavamiwa pale, lakini baadaye Mungu alienda kumponya. Ninachojua ni kitu kimoja, ni kitu kimoja, wigo unapokuwa umeondolewa, chochote kinaweza katokea. Ndio maana gonjwa hili limetikisa dunia, limetikisa wafalme, limetikisa watu wote. Kifupi ni wito wangu ni mmoja, dunia imgeukie Mungu. Na kwa sio Tanzania, tutakapomgeukia Mungu, Mungu atakuwa mwaminifu, atatuondolea na balaa hili. Alafu kuna wengine wanasema kwamba kwa nini wenye haki basi wanakufa? Kwa sababu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa mwenye haki anapofariki ni faida, na tunapoishi ni Kristo. Lakini gonjwa hili liliondoke, lazima dunia imgeukie Mungu. Asante.